Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Usisahau kusubscribe channel yetu.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fanahnu al-yawma fi a'zam yawm, leo sisi tumo katika siku tukufu kabisa, siku ya khairi, Eidul Fitr, Eid baada itmam al-farida. Eid imekuja baada ya kuitimiza faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, faridatu siyam, kama ilivyokuwa Eidul Adha ni Eid iliyoambatana na faridhatul Hajj. Basi na hii Eidul Fitr khairi yake ni kwa sababu Waislamu wamelisimamisha lengo la kuumbwa kwao, lengo la ibada, wakawa na siyam na ibada ya qiyam na a'mal mbalimbali za sadaqat na zakawat na tilawat. Hayo yakapelekea Waislamu wawekewe siku ya furaha kubwa, iwe ni furaha duniani mwao, halafu kuna furaha nyingine ya pili inakuja mbele ya akhera. Lisaimi farhatan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Aliyefunga ana furaha mbili, furaha moja wakati wa fitr, siamu imemaliza, na furaha ya pili ni ile siku ambayo mja atakutana na Mola wake. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Amekuwekeni sheria ya siamu, na kwa aliyeshindwa kwa ugonjwa au maradhi, kwa ugonjwa au safari, aitimize siamu yake katika masiku yanayofuata, ili kwa hilo mwe mumetimiza idadi, na pia mulete takbiri siku ya Eid. Ala ma hadakum, kwa sababu ya hidayah aliyokupeni, wala la'allakum tashkurun, na ili nyinyi mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mashru'iyatu takbir ma akhadhuha min hadhihi al-aya. Takbiri kutakiwa tuilete siku ya Eid imechukuliwa kwenye aya hii na adila nyingine mbalimbali. Na ndio maana Waislamu katika siku yao ya Eid walete takbirat katika majumba yao na masoko yao na katika nyumba za Mola wao na majiani mwao, walete takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Haya ni maneno yanapendeza na ni kuitekeleza amri ya Mola, walitukabbiru Allaha ala ma hadakum. Na wakati tunaleta takbir itujie hisia kwamba Allah ametupa hidayah, katupa Uislamu, katupa ibada ya siyam, katupa kheri hii ya hidayah. Kwa hidayah hii aliyotupa tunamkabiri yeye, shukran lah, kwa kumshukuru juu ya neema aliyotupa. Na ndio maana siku hii ni siku ya furaha, furaha ambayo itadhihirisha mapambo tofauti, pambo maanawia na hisia. Azinatul maanawia, pambo la kimaanawia ni kupamba mwili mzima kwa ibada, ulimi ukawa uko katika dhikri na amal, na moyo umebeba mazuri juu ya Mola na viumbe, na viungo vikawa vinamtii Mola. Na hali kadhalika zinatul mahsusa, pambo lenye kuhisika, kama vile Muislamu kuyafanya yale aliyosuniwa siku ya Eid, akaoga vizuri josho, josho ambalo linaonyesha kwamba kaithamini shaira, alama ya dini yake. Nafi' anasema kwamba Abdullah ibn Umar alikuwa akioga kila siku ya Eidul Fitr kabla ya kutoka kuelekea katika al-musalla. Na al-Imam Sa'id ibn Musayyab anasema sunnatul fitri thalath, sunna za al-fitr ni tatu: al-mashi ila al-musalla, kwenda kwa miguu mpaka hiyo sehemu ambayo inasaliwa salatul Eid, Wal aklu qabla al-khuruj, na kula kabla ya kutoka nyumbani. Walightisal, na kuoga. Kula kwa sababu tunaitofautisha siku ya furaha ya Eid na siku iliyokuwa kabla yake ambayo ilikuwa ni siku ya siamu. Baadhi ulama wakasema na ili isije kafahamika kwamba siamu inaendelea bado asubuhi mapema mpaka watu wafike katika salatu ya Eid, wakishasali ndio wanaruhusika kula, ili wasende kwenye dhana hiyo wajue kwamba siamu imemalizika mara tu baada ya kutoka mwezi wa siamu, wakatakiwa wale asubuhi mapema. Lakini pia kula asubuhi mapema ni shukrani ya kumshukuru Mola na kuipokea Eid kwa furaha na kukaa kwenye mipaka kama ilivyokuwa kabla ya Ramadhan. Ni haramu kufunga, na mbele ya baadhi ulama ni makruhu kufunga yauma shak, kwa lengo la kufunga kwa ajili ya Ramadhan ili mipaka isivunjwe. Basi pia baada ya siamu kumalizika, watu watatakiwa wale sunnatun muakkadatun amila biha ar-rasul alayhi salatu wassalam. Ni sunna hiyo Mtume kaitendea kazi yeye mwenyewe. Alikuwa hatoki asubuhi mapema kwenda katika salatul Eid mpaka ale tamarat, kama ilivyokuja katika hadithi ya al-Bukhari. Siku ya leo ni yaumu zina, siku ya pambo la kweli, tofauti na ile walioitengeneza kina Firaun. Akamwambia Musa kwamba mpambano wetu wa kuwaonyesha jamii kwamba yupi kati yetu ni mshindi iwe yaumu zina wa an yuhshara an-nasu duha. Lakini yaumu zina yao ilikuwa ni siku ya pambo kwa ajili ya kufru iliyojengwa katika msingi wa shirki. Lakini Waislamu yaumul Eid ni siku ambayo wanatakiwa waoge, wafanye mazuri, waipambe siku yao na waipokee kwa furaha. Ibn Umar anaeleza kwamba baba yake Umar ibn al-Khattab alichukua juba la istabrak, juba la hariri yenye thamani, hariri nzito, linauzwa sokoni. Basi Umar kwa kuijua kwamba siku ya Eid ni siku tukufu, akalibeba juba lile aje amuonyeshe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, ya Rasulullah, ibtaa hadhi, ya Rasulullah, nua hili, tajammal biha lilidi walwufud, ili ujipambe nalo juba hili la istabrak, juba la harir, kwa ajili ya Eid na alwufud, ile misafara inayokuja kukutembelea siku ukipokea wageni waliokuja maeneo kutoka maeneo tofauti, utavaa hii kwa lilidi walwufudi, ni juba litakufaa kwa ajili ya misafara na jumbe mbalimbali zinazokujiana kwa ajili ya Eid pia. Akasema, inma hadhihi libasu man la khalaqa lah, si vinginevyo Umar, hili vazi uloletea ni vazi la wale wasio na hisa akhira ya kuvaa harir, hawana fungu katika akhira yao ya kuvaa harir. Haya si kwa ajili ya Waislamu wanaume. Akapata funzo Umar kwamba mwanamume havai kuvaa harir. Akakaa kwa kitambo alichokaa akaishi. Mara Mtume akamletea juba, juba la dibaj ambayo ni aina ya hariri. Umar akaja nalo mbio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Rasulullah, wewe uliniambia inma hadhihi libasu man la khalaqa lah, haya ni mavazi kwa mtu ambaye hana fungu akhira. Wa arsalta ilayya bihadhihi aljubba, na ukaniletea juba hili, unamaanisha nini? Akasema, tabi'uha au tusibu biha hajatak, unufaike kwa manufaa mengine sio ya kuvaa. Nimekuletea ili uliuze au ulitumie katika baadhi ya haja zako, litakufaa hili kwa njia isiyo kwa kuvaa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kumbe hiyo ni ikramu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Karejesha wema kwa Umar, wema ambao wala haujamfika yeye, haukumfika wema wa Umar. Na hata Umar alikuja na ushauri, tununua kwa pesa zako ya Rasulullah, lakini ushauri wa Umar kauthamini na alitaka afanye taalifu alqalb, au unge moyo wa Umar. Yeye kaja na ushauri, nunua juba la harir, bali alichokipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yeye kuzawadiwa juba la harir limfae kwa kuuza na kunufaika na thamani yake juba hilo. Nini anasema al-Imam Sindi baada ya hadithi hii? Ulima anna tajammula yawm al-Eid kana adatan mutaqarriratan bainahum, limefahamika jambo la kujipamba siku ya Eid kwamba ni ada iliyothibiti imezoeleka baina yao, na ndio maana Umar akaja na ushauri huo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yunkirha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fa'ulima baqa'uha, na wala Mtume hajagomba jambo hili na kulikataza, ikafahamika kwamba limebakia jambo hili usunna wake. Alichokataa yeye dhati ya nguo yenyewe ni ya hariri, lakini hakukataa sababu aliyoitaja Umar kwamba juba hili lilidi walwufud. Kwa ajili hii ndugu zangu Waislamu, ndio maana mtoto wa Umar ambaye alikuwa anachunga sana mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahabiyun jalil wa min alulama, Abdullah ibn Umar, alikuwa akivaa nguo yake nzuri zaidi katika siku za Eidain. Na al-Imamu Malik akasema, nimewawahi watu wa ilmu, sami'tuhum, nimewasikia wakisema Kwamba manukato na pambo siku ya Eid ndio mahala pake. Sami'tu ahla alilmi yastahibuna tiba wazinata fi kulli Eid, nimewasikia ulama kwamba wanapendelea manukato muislamu ajitie na hali kadhalika ajipambe kila siku ya Eid. Qul man harrama zinata Allah allati akhrajaha liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, sema ya Rasulullah, ulize ni nani huyo aliyeharamisha pambo ambalo Allah amewatolea waja wake wapenzi wake na yale mazuri mazuri katika riziki mbalimbali, nani aloharamisha? Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm alqiyama, sema ya Rasulullah, waambie haya mapambo haya yameumbwa kwa ajili ya waumini hapa duniani na yatakuwa ni kwa ajili yao tu akhira. Kufar na waasi duniani, neema alizoziumba Allah kuwaumbia waumini wao kama wanadandia tu, sio zao, lakini kudandia akhira hakuna. Na ndio maana watu wa jahannam watawaambia watu wa janna, an afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah, jamani tumiminieni maji basi, huko janna kumejaa mito huko, na tupeni basi hivyo alivyokuruzukuni Allah, hichi au hichi, ima maji au vyakula na mengineyo. Watasema Allah ameharamisha vyote viwili kwa makufara. Ndugu zangu Waislamu, atakaye jichukulia matamanio yake ya haramu hapa duniani akaharakiza, huyo anaenda kujikosesha kheri kubwa akhera. Wamechukua vizuri vyao duniani kwa kumwasi Mola wao, akhera hawajaambulia kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, siku ya Eid hasa ni siku ya furaha, lakini pia ni siku ambayo inamkumbusha mja ile siku muhimu ya akhera, kwamba leo inapita Eid kwa masaa kadhaa, lakini watu wa janna siku zao zote ni a'yad, ni Idi na Idi. Siku moja ya janna basi Idi yake haifananishiki na Idi walizoishi wanadamu tokea ilipoumbwa dunia mpaka akhera. Kama zitakusanywa furaha za a'yad, a'yadu dunya mundhu an khuliqat ila an ufniyat, haitofikia starehe ya siku moja Idi ya janna. Ayamuha kulluha Eid, na zinakuja siku ambazo ndio tamu zaidi katika janna na starehe inaongezwa. Kwa hiyo kesho starehe yake ni zaidi ya leo, na Idi ya kesho ni tofauti na ya leo, na ya leo imeizidi ya jana. Waladaina mazid. Mara moja Abdullah ibn al-Wahid ibn Zaid, Abdul Wahid ibn Zaid alitayarisha chakula. Alipopika chakula hicho akakirimu ndugu zake na watu mbalimbali. Utbatul Ghulam ndiye aliyefanya kazi ya kugawa chakula kile, akawa anawazungukia watu anawahudumia, lakini yeye yuko kwenye siamu. Subhana man ja'ala hadhihi sifat wal akhlaq alhamida fi hadhihi alqulubi at-tayyibati an-nayira, ametakasika alijalia tabia nzuri kama hizi ndani ya nyoyo takasifu zenye nuru. Mtu ndani ya siamu halafu anawahudumia wanaokula. Bila shaka katika siku za kawaida hizo yeye yumo ndani ya siamu na wale wanakula, basi saim anagawa vyakula vitamu vizuri vizuri mbele ya watu. Utbatul Ghulam. Na bwana Abdul Wahid alotayarisha chakula kile anamwangalia mgawaji, analia, anamtazama kwa kumuibia hivi jicho lake. Akamuuliza baada hapo, kilichokuliza ni nini pale? Akasema, dhakartu mawaida aljannati walwildanu qaimuna ala ruusihim, nimekumbuka namna vile vyakula vya janna vitakavyotandazwa, vimetandazwa vizuri chini, halafu kuna wale alwildanu almukhalladun ambao ukiwaona utawadhania luluan manthura, lulu zilizotawanywa. Sasa nikakumbuka vile vyakula vya janna namna vitakapokuwa vimewekwa chini hapo, anwaan wa ashkala, aina kwa aina, na kuna vijana wanafanya khidma pale. Hilo ndo liloniliza pale wakati nagawa chakula kile. Abdul Wahid pale pale akazimia kwa kupata taarifa hiyo. Janna iliwapa furaha hawa mabwana. Janna ndio ilikuwa kiliwazo chao, janna ndio iliwafanya wajipinde katika amali. Kwa hiyo kwa hakika kabisa siku ya Eid ni siku ambayo wanadamu wanatakiwa waikumbuke akhira yao na ile Idi ya kweli ambayo ikianza imedumu. Na ndio maana walichunga mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanafunzi wa Sufyanu Thauri anasema, nilitoka naye Sufyanu Thauri siku ya Eid, akasema inna awwala ma nabda'u bihi fi yawmina hadha ghaddu al-basar, jambo ambalo tunaanza nalo leo katika siku yetu hii ni kuhifadhi jicho na kuinamisha jicho. Ndio siku hii tunaifungua kwa amri ya Allah Azza wa Jalla. Ina maana tokea zama hizo Eid na walevya watu wanajisahau tena, hapo wanawake wanatoka bila stara yao kamilifu. Inavyotakiwa amali ya ghaddu al-basar ichukue nafasi katika siku za Eid.
Ndio akasema amali ya mwanzo tunaanza nayo leo hapa ni ghadhul basar. Hassan ibn Abi Sinan katoka kwenye salatul Eid anarejea nyumbani, mkewe anamuuliza kama ilivyo ada za wanawake, na wengine wivu wao uko karibu na masuala yao yanakera na yanayumbisha ndoa wakati mwingine kwa wivu uliopindukia mpaka. Na huyu naye anamtania mumewe, anamwambia kam min imra'atin hasna ra'ait, ushaona wanawake wazuri wangapi huko? Maana hii watu wanajipamba. Akasema ma nadhartu illa fi ibhami mundu an kharajtu ila an raja'at, sikuangalia zaidi ya kidole changu gumba cha mguu tokea nilipotoka mpaka niliporejea. Ina maana ya kwamba walililazimisha jicho kuliweka chini kwa kuhifadhi dini yao na kulinda mazuri walioyachuma katika Ramadhani yao. Washapata kafara ya madhambi, washafanya amal, itakuwaje waharibu amali zao ilhali ya kuwa ndani ya dunia hii wao wameletwa katika muda mfupi wa kumtii Mola wao, ili idi ya dunia iwape ibra ya idi ya akhira, wakatayarishe maisha ya kweli ya starehe yatakayodumu milele. Ndugu Waislamu, kutokana na hilo ndio watu wakatakiwa wachunge mipaka ya dini yao ndani ya ayad. Wanawake wavae vizuri, wasivae cha kuonyesha ndani wala cha kubana mwili. Umar kakataza nguo wasafu inayobana mwili, akaambiwa lakini hii la yashif ya amira almu'minin, hii haionyeshi ndani, ni kitambaa kizito. Akasema kweli la yashif walakinahu yasif, lakini inasifu. Kwa hiyo nguo wasaf na shafaf zote mbili hazifai. Wasafi inasifu umbile la kike kwa sababu ya mbano, na shafafu inaonyesha ndani hata ikiwa pana, lakini kama itaonyesha mguu wake au mkono wake ulio ndani au shingo yake au alichokivaa ndani, nguo hii haitofaa. Sio wasaf wala shafaf. Nguo za Waislamu ni nguo ambazo zina mipaka yake na wanalinda amri za Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika haya ni masiku ya furaha, lakini furaha ya kweli ni pale ambapo Mola akiwa amefurahi naye. Hali kadhalika, ili furaha ikamilie kuwa ni furaha, tuwakumbuke alfuqara wal masakin, ili furaha yao ikamilie. Kutakuwa na furaha gani kwa maskini mnyonge ambaye kula kakosa, au anahitaji matibabu kakosa matibabu yake, kakosa matibabu naye ni mnyonge, itakuwa furaha vipi hapa? Furaha inakamilia wakati muumba wetu kafurahi na sisi. Hali kadhalika na viumbe wenzetu wamefurahi, na ndio maana wenye hekima wakasema maidu Yaquba ila liqaa Yusuf wala ayamu tashriqi lisiddiqi ila ayam alghar. Haikuwa idi ya Yaqub ila kumuona Yusuf, ndio furaha yake ilikuwa kubwa zaidi hapo. Wala hazikuwa siku za tashriq tatu zile siku za idi baada ya Eidul Adha ile ya kwanza, zinakuja ayamu tashriqi nazo pia ni tatu zile idi. Hazikuwa ayamu tashriqi mbele ya Siddiq ila zile siku za Al-Ghar alokaa pangoni na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo zilikuwa ni tatu pia, zilikuwa zina thamani kubwa kwa Abubakar Siddiq. Hekima hii inaonyesha kwamba ayadi ziliwapa furaha, lakini kuna jengine liliwaongezea furaha yao katika historia ya maisha yao. Siku ya Yakubu kumuona Yusuf haikuwa ya kawaida, na ayamul ghar za Abubakar alitamani Umar japo aupate usiku mmoja katika maisha yake. Aliona amali za uhai wake hazilingani na lailatun min layali al-ghar, usiku mmoja katika usiku wa ghar, kwa sababu alipata fursa peke yake Abubakar kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya safari ndefu, ndani ya safari ya kuwindwa na kutaka kuuliwa, yuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khairat kama hizi ndugu zangu zinatukumbusha kwamba sisi ni wa umma na idi yetu ni idi ya wenzetu. Farhatu ghairi farhati wa huznuhu huzni, furaha ya mwenzangu ni yangu na huzuni yake ni huzuni yangu. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, siku tamu kabisa kwa waumini tokea walipoumbwa na baada ya kufufuliwa na katika maisha yao ya milele. Ni ile siku ambayo janna washaingizwa na starehe washazipata na muda ukakatika katika janna. Itakuja siku hiyo, namuomba Allah ithibitishe kwangu na kwenu, siku kubwa kabisa ambapo Allah atawauliza waumini, ya ahlal jannati, watasema labbaika rabbana wa sa'daik, tumekuitikia tena na tena. Atawaambia hal raditum, je, mmeridhika niliyokupeni? Wanawake wazuri warembo, na wanawake nao wameuzishwa wanaume wazuri, hawa muluk na hawa malikat. Wanaume ni wafalme na wanawake ni malikat, malkia wanaotumikiwa mle ndani. Ndani ya janna na wildanun mukhalladun, vijana wa milele wako wazuri, ndio wahudumu wa janna. Usiulize mfalme mwenyewe kapo uzuri kiasi gani na malkia atakuwaje.
Na vyakula vyake na vinywaji vyake na starehe zake. Mti wa janna kigogo chake ni cha dhahabu, matunda yake ni matamu ya ajabu. Ma min shajaratin fil janna illa wasaquha min dhahab, nyumba zake ni vinoo vya dhahabu na fedha. Allahu akbar. Mchanga wake ni zaafaran, na kila starehe zimo ndani. Humo ndani ya janna wakishaingizwa wataambiwa, enyi watu wa janna mmeridhika? Watasema wama lana la narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, kwa nini tusiridhike Mola wetu hali ya kuwa umetupa mambo ambayo hujampa yoyote kati ya viumbe wako? Basi Allah atawaambia, leo hii nitakupeni lilo bora zaidi, ana u'tikum afdala min dhalik, nitakupeni bora kuliko hata hiyo janna. Watasema wa ayu shay'in afdalu min dhalik, lipi bora zaidi? Atawaambia uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum ba'dahu abada, leo nakupeni radhi zangu sitokukasirikieni tena, kama ilivyokuwa uhakika wa uhai wa milele upo. Maana kashachinjwa kondoo ambaye kaletwa, mauti ataletwa katika umbile la kondoo siku ya kiyama, atachinjwa katikati baina watu wa janna na wa jahannam. Halafu watahakikishiwa watu wa janna na wa jahannam kwamba hakuna tena kifo, kwa sababu na mauti tumeshaua. Lakini je, ile hofu alionayo duniani mtu anayependwa na mkuu wake wa kazi akalipwa mshahara mzuri, na yule ambaye anapendwa na fulani labda baba yake anamthamini na aliye karibu na mfalme akafaidika naye, hofu alionayo kwamba hayatobadilika haya mambo, haitotokea siku nikamuudhi huyu, hakuna mbadiliko. Hofu ile ndani ya janna haitokuwepo, kwa sababu Mola anawaambia leo nakuridhieni, sitokukasirikieni tena. Kwa hiyo nyinyi milele kifo hakipo, na mna ridwani ya milele, fala askhatu alaykum ba'dahu abada, sitokukasirikieni tena. Hilo ndugu zangu ni kubwa kuliko janna yenyewe, na ndio maana Allah alipoisifu janna akasema waridwanun min Allahi akbar, na radhi za Allah ndio kitu kikubwa zaidi. Nasalullah an yarda anna wa ankum jami'an. Kwa hiyo ndugu zangu, radhi za Allah ndiyo kheri na ndiyo baraka kwa waumini, na waumini wanatakiwa wakumbuke hilo jambo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Masahaba radhiyallahu anhum walijua thamani ya siku hizi za kheri, wakawa na upendo baina yao, wakasafisha vifua vyao. Jubair ibn Nufair anasema masahaba wa Mtume walipokuwa wakikutana siku ya Eid, wakiambiana taqabbal Allahu minna wa mink, Allah atukubalie sisi na wewe akukubalie. Akimwona mwenzio anamwambia hivyo, taqabbal Allahu minna wa mink. Riwaya hiyo hasanahu Ibn Hajar wa Suyuti, wawili hawa wameihukumu kwa ni hasan. As-Suyuti katika Al-Amaniyu bi usuli tahani, na Ibn Hajar kaihasanisha isnadi yake. Kwa ufupi ndugu zangu Waislamu, ayamu farha ni siku za kukunjiliana nyoyo hizi, watu wakasameheana aliyopita, watu wakapeana mikono ya furaha na upendo, watu wakawa baina yao kwa nyoyo za upendo na kheri, kwa sababu haitakuwa furaha ya kweli ikiwa waumini wamebebeana mambo. Ndugu zangu Waislamu, nasallallahu azza wa jalla fi hadha al-yawm al-mubarak an yataqabbala minna wa minkum salih al-a'mal wa an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin, nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina. Allahumma innana nas'aluka fi maqamina hadha an taktubana fi utaqaika minan nar. Allahumma ij'al al-jannata mathwana wa awrithna al-firdaus al-a'la wa adkhilna al-jannata duna hisabin wala 'adhab. Ya karim ya wahhab ya dhal 'arshi al-majid ya fa'al lima yurid ya منان يا ذا الفضل العظيم، تفضل على هؤلاء الجمع بعتقهم من النار وإخراجهم من ذنوبهم كيوم ولدتهم أمهاتهم. لا تفرق هذا الجمع إلا بذنب مغفور وعمل مبرور وسعي متقبل مشكور يا ودود يا غفور. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا، اللهم اغفر لوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اجعلنا إخوة متحابين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
Tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya, waslul sakhaima sudurina, waslul sakhaima sudurina, waslul sakhaima sudurina, wakhtim bisalihati a'malana. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardah. Taqabbal minna as-siyama wal qiyam, waj'alna min al-muwaffaqina fi hadha ash-shahr al-karim, shahr as-siyam wal qiyam. Allahumma innana nad'uka ya dhal jalali wal ikram أن تتقبلنا، أن تجعلنا من أهل الفردوس الأعلى. اللهم نسألك أن تحقق لنا رضوانك وأن لا تسخط علينا فنخسر ونهلك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم ونور عليهم قبورهم. اللهم اغفر لوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اجعلنا لك موحدين ولرسولك متبعين. اللهم ونعوذ بك أن نشرك بك أو نرائي، ونعوذ بك من السمعة والمراءة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك أن تختم بالخير أعمارنا وأعمالنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وكل عام وأنتم بخير.